Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Na machungu ya kibongo na.
Hatimaye mambo yamekuwa kama nilivyosema. Kama we ni mmoja kati ya watu ambao unanifuatilia vizuri, siku mbili zilizopita nilitoa taarifa hapa kuhusu ngoma mpya ya Alikiba na nikakujuza kwamba video vixen ni Hamisa Mobetto. Nadhani kwa wale watu ambao wananifuatilia vizuri kabisa watakuwa mashahidi wa hili. Nilikujuza hapa na mambo yamekuwa kama ambavyo nilisema. Unajua siku hizi natumia Kiswahili cha inasemekana kwa sababu kuna baadhi ya ma celebrities huwa wakisha nisikiliza ninasema mambo ambayo yanawahusu na ni ya kweli kabisa, basi wanageuza mambo ili waje waniumbue. Lakini kitu kama hiki cha video ilikuwa tayari imekwisha fanywa, na mimi mtu ambaye ameniletea taarifa hizo au mtu ambaye amenijuza hayo mambo alinijuza mpaka script za video, yani mpaka video ilivyokuwa. Anasema niliogopa kujuza hapa ili wasije wakaniumbua. Na unaweza ukasema hivi alafu wao wakapindisha pindisha hivi, lakini mambo yamekuwa vile vile kama ambavyo mimi nilikujuza. Video inahusiana na mambo ya harusi. Hamisa Mobetto anaenda kuolewa na Alikiba, na kuna mahali nimemwona Alikiba ametaka kumpiga busu kabisa aliye la kindakindaki Hamisa Mobetto, alafu kamera design fulani kama zikaweka pembeni hivi, au usikute tayari amekwisha naniliu kwinchi kwinchi. Bane, in short nimeipenda sana video, nimesoma ile description ya video, nimeipenda sana. Wameandika kabisa pale kwamba dodo refers to the well ripened mango, kwamba dodo inamaanisha embe lile ambalo limeiva. Nadhani unafahamu maana halisi ya dodo, lakini akaelezea hapa kindakindaki kwamba but in the song it reflects a very beautiful woman well raised by her parents and ready for marriage. Kwamba lakini kwenye ngoma inamuhusisha mwanamke mrembo na mzuri sana ambaye ni Hamisa Mobetto, ambaye amekuzwa katika maadili na wazazi wake na tayari sasa yuko kwa ajili au ameshakuwa tayari kuwa kufunga ndoa, na Alikiba ndo anaenda kumuoa sasa huyo dodo wake, na huyo dodo sio mwingine, sio eti ni mke wake nani, sio eti sijui ni nani, Dodo katika hiyo video ni Hamisa Mobetto, mwanamke ambaye alishawahi kudate na nguli wa muziki wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz. Bane, sijui kwa nini Alikiba ameamua kumtumia Hamisa Mobetto, lakini kwa upande wangu sioni makosa kwa Hamisa, kwa sababu Hamisa shughuli yake kubwa kama ulikuwa ufahamu ni video vixen, ni video vixen wa kimataifa. Kama ulikuwa ufahamu inabidi ujue hilo. That's why alifanya ngoma na Diamond Platnumz ile Salome, lakini Diamond Platnumz as you know anapenda kufanya vitu extra zaidi, akaamua kukwichi kwichi, lakini yeye alitokea tu kama video vixen, lakini Diamond as you know kidogo anatamaza hapa na pale, so akaamua kumpitia kabisa. Lakini humu kwa Alikiba pia ameamua kufanya kazi yake kiprofessional zaidi kama video vixen, japo siku hizi afanyifanyi sana na anaimba imba sana. Huenda Alikiba ametoa fungu la kutosha na ameamua kufanya kutokana na jina la Alikiba pia na fungu ambalo amelipata. Nadhani nilikujuza hapa kwamba hiyo video wameshutia, inasemekana kwamba wameshutia visiwani Zanzibar, na mimi sasa hivi nitakuwa natumia tu Kiswahili cha inasemekana kwa sababu hizo ambazo mimi nazipata ni za chini ya carpet. Inasemekana, alafu kitu kikitoka tunafanya confirmation. Nadhani yale yote ambayo niliyaongea yametokea kwenye video kama nilivyosema. Nilikujuza kwamba hii video wameshutia huko visiwani Zanzibar, that's why wote walifikia hotel moja kule visiwani Zanzibar, na wale watu ambao hawana jicho la kitaalamu wakadhani huenda wameenda kule kukuichinaniliu, cause wote walikuwa kwenye hotel moja ile Hotel Verde kule visiwani Zanzibar, lakini walikuwa wameenda kwa sababu ya project ya kushoot video, na video imeshutiwa na hao watu wanaitwa Rock Shots. Wamefanya kazi kubwa sana kiukweli. Nimependa idea ya video kuanzia story, script, mavazi pamoja na mandhari pia, wameua isivyokuwa kawaida. Video imetulia, quality ya video ni nzuri sana kwa wale watu ambao mmekwisha itazama video, nadhani mtakuwa mashahidi wa hili. Script zote za video ni nzuri, zimetisha. Tangu mwezi Novemba mwaka jana, miezi mitano hivi, aliachia ngoma yake ya mwisho mwezi Novemba tarehe 8 mwaka 2019 up to mwezi huu mwezi wa 4, miezi kama 6 hivi inakaribia, mwezi wa 4, mwezi April mwaka 2020 ameamua kuachia balaa lake jipya. Kiukweli ngoma ni nzuri isivyokuwa kawaida. Kuna mahali nimekujuza Kwamba Alikiba alikuwa anataka kabisa kumpiga kiss Hamisa Mobetto. Alafu kamera design fulani kama ikahamisha hivi, au walipigana kiss kabisa, nashindwa kujua hapo, huenda walipigana makisi kabisa. Ukiangalia mwanzoni kabisa mwa video utagundua kabisa location ni kule visiwani Zanzibar, na yeye mwenyewe ametujuza hapa kwenye description kwamba ngoja nikusomee sehemu ambayo amesema imeshutiwa huko visiwani Zanzibar. Hapa kwenye special thanks utaona to the Ministry of Information, Tourism and Heritage in Zanzibar. Umeona Hotel Very Zanzibar. Pia kuna kila kitu hapo, it's all about Zanzibar, mji mkongwe Zanzibar na sehemu nyingine kadha wa kadha. So ukisoma hapo vizuri utaona kabisa location iliyotumika ni Zanzibar mwanzo mwisho. Kwa hiyo nilikuwa sahihi kabisa, hakuna kitu ambacho nilidanganya. Sema siku hizi nitakuwa natumia tu hicho Kiswahili cha inasemekana. Kwa hiyo wewe mwenyewe ni kujiongeza kitu ambacho mimi nakisema, jua kabisa kina ukweli asilimia kama 80. So tunasubiria tufanye confirmation. Kama hivi niliongea haya ya Alikiba, tumesubiria tumefanya confirmation. All in all, ngoma kwa ujumla, starting from audio ni kali, audio ni nzuri kwa kweli, nimeipenda. Yani wimbo ni mzuri kwa ujumla. Umeproduciwa na Yogo Beats, pia Tommy Flavour amehusika, I think ni kwenye uandishi na kumalizia baadhi ya finishing katika uandishi. Kenny Guitar pia amepiga gitaa lake mule vizuri kabisa. Hongereni sana watu wote ambao mmehusika kufanya audio ya ngoma hiyo ya Alikiba ifane, iwe tamu isivyokuwa kawaida. Video ndo wameua kupita maelezo. Nimependa sana idea ya video, iko design fulani kama kufunga funga ndoa hivi. Alikiba amevaa kibwana harusi mwanzoni kabisa pale, amevaa kibwana harusi ile ki mila zaidi, lakini kuna muda akabadilika akavaa dressing code fulani hivi white, alafu juu akavaa kofia fulani hivi akapendeza isivyokuwa kawaida. Then kuna mahali Hamisa Mobetto anashuka kwenye ngazi fulani hivi we, afu Alikiba anamsubiria bibi harusi. Ile scene nimeipenda isivyokuwa kawaida. Ndio scene ambayo Alikiba akataka kumpiga na makisi kabisa Hamisa Mobetto, alafu kamera design fulani kama ikatoa hivi. Sasa unajua mimi naweza nikaiona ngoma ni kali, alafu mashabiki wakaona mbona mzigo wa kawaida Middle Simba, alafu nausifia tu. Hebu tusome comments mbili tatu za mashabiki kuhusiana na hiyo ngoma ya Dodo kutoka kwa Alikiba. Tuanze na huyu anaitwa Ali Rotland, anasema kama unakubaliana na vocal ya Alikiba, gonga like hapo. Huyu anaitwa Halid Hamka, yeye anasema jamani, hii ngoma ni kali isivyokuwa kawaida. Huyu anaitwa Rolly Cup Mushi anasema anakubali Kings Music. Mwingine nani anaitwa Shiai Edwin anasema wow, endelea kusema wow, mzigo ni mkali. Huyu anaitwa Tony Brighton anasema I like this song, Alikiba, this Alikiba is good. Huyu anaitwa Hakim Kish anasema from Kenya, Kiba killing the bird. Huyu anaitwa Abed Mayanga anasema ukiona manyota ujue respect king of music, ngoma kali boss. Bila shaka wale watu ambao au bila shaka wale mashabiki wa King Kiba tayari mtakuwa mmesuzika moyo baada ya Alikiba kukaa kwa muda kidogo bila kuachia ngoma, and this time around amerudi na kibao kikali kabisa, mzigo unaitwa Dodo. Enjoy it. Kama bado hujapata nafasi ya kuitazama, nenda kaitazame muda huu. Jina langu naitwa Middle Simba. Bye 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 till the next time.
This is a long road we crave for a ray of sunshine. Now we are halfway there, we're keeping focus on that.
Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.